Alipata ajali ya basikeli, karatasi zikaangukia ziwani. Wakati anaokota karatasi kwa kono lake la kulia na kushoto, aliona kuna mtu anazama ziwani. Ji akaachana na karatasi zake akakimbia akaenda kumwokoa yule mshikaji ziwani. Akamtoa nje ya maji, akampatia huduma ya kwanza. Baada ya sekunde kadhaa mwamba akazinduka. Ji akagundua kwamba mshikaji amepoteza kumbukumbu, hakumbuki chochote kuhusiana na maisha yake ya nyuma. Upande wa pili, bibi anamtafuta mjukuu wake ambaye amepotea kwa miaka mingi sana. Mkishindwa kumkuta mjukuu wangu nitawafuta kwenye urithi bagwitu. Bibi alikuwa hajui kuwa mjukuu wake ameoa na ana watoto wawili. Mjukuu wake aligongwa na gari akiwa anamwokoa mke wake ambaye ni mjamzito, akaenda kulazwa hospitali. Mke wake alianza kutafuta kazi ili apate pesa kwa ajili ya kumtibu mume wake. Alikuja kwa huyu bibi kutafuta chumba cha kupanga. Shikamoo bibi, nimeambiwa hapa una vyumba vya kupanga. Soka hapo hapa, sitaki wapanga juu ya watoto wa mnasumbua sana. Bibi akagundua kuwa huyu dogo anafanana sana na mjukuu wake. Bibi alifurahi sana, akawaruhusu aanze kuishi nyumbani kwake. Kesho yake wakati dada anafagia uwanja, paka alivunja chungu cha maua cha bibi. Umemfukuza paka, umesababisha amevunja chungu changu. Akaanza kumpiga yule binti na fimbo. Ukiendelea hivi nitakufukuza nyumbani kwangu. Baadaye binti alipigiwa simu na rafiki yake, akaambiwa kuna nafasi za kazi zimepatikana. Kesho yake jioni binti alienda kazini akakuta ni kazi ya kuuza baa. Rafiki yake akamlazimisha ajiuze kwa wanaume. Bibi alikuwa anaangalia kidani alichoachiwa na mjukuu wake.
Mama angu pia ana kidani kama hicho alipewa na baba, nikakilete ukione.
Dogo akaenda kukileta kile kidani. Bibi akagundua kwamba ile ni nusu ya kidani ambayo mjukuu wake aliondoka nayo. Nahisi nyie ni watoto wa mjukuu wangu bagwitu.
Ngoja nikakuletee picha ya baba.
Dogo akaenda kuleta picha ya baba yake. Bibi alivyotazama picha akalia machozi ya furaha, akajua huyu ndo mjukuu wake aliyempoteza miaka mingi iliyopita. Je, ni nani alimtupa ziwani mjukuu wake miaka kadhaa iliyopita? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka, hapo chini kuna story inahusiana na changamoto wanazokutana nazo wanawake ambao ni watoto wa kwanza kwenye familia zao. Pia hapo chini kuna story ya maisha halisi ya masingle mothers wengi. Pia hapo chini kuna story inahusiana na bibi harusi aliyelala na rafiki wa karibu wa bwana harusi siku moja kabla ya harusi yao. Naomba like, subscribe, comment, share. Usipotaka usilike, usicomment, usisubscribe, usishare. Simu ni ya kwako, bando la kwako, sikupangi cha kufanya. Kama u mwenye hasira za karibu usiangalie shorts, focus kwenye movie ndefu ndefu ziko kibao hapo chini.